Hata tunaelekea katika swala la kitaifa na wewe pia umevalia jezi kabisa.
Mapema kabisa nimevaa jezi safi kabisa.
Tarehe 2 kutakuwepo?
Tarehe 2 baba Burkina Faso anakufa kama wadudu. Nitakuwepo tarehe 2. Uwanja Taifa hapo. Nitakuwepo.
Ingilio ni bei che kabisa.
Yes, 2000. Yaani najua kila kitu. Yaani mpaka nakuja kwenye hamasa hapa, kiingilio 2000 tu. Lazima tutokee. Huu ndio uzalendo sasa.
Tanzania dhidi ya Burkina Faso unaiona wapi timu yako ya taifa?
Naona itafanya vizuri tu kwa kweli kwa sababu mwamko naona umekuwa mkubwa sasa hivi kwa Watanzania wote. Na hata hamasa imekuwa nzuri, wachezaji wenyewe wana hamasa. Yaani naona kabisa safari hii, yes, watafanya vizuri.
Sawa, unaiona kwamba itafanya vizuri. Unafikiri Tanzania tunaweza kuchukua ubingwa wa michuano hii?
Tunachukua. Chani tunachukua vizuri tu, tunachukua vizuri tu. Mwambao tunachukua.
Unafikiri kitu gani tukikizingatia zaidi?
Ni kumsikiza tu kocha, kusikiza maelekezo ya walimu. Ya, tunaweza tukafuzu vizuri kabisa. Ya. Tunapita vizuri kabisa. Bila wasiwasi.
Sawa.
Miongoni mwa nchi ambazo zimepata bahati ya kutangaza ama kufanisha hizi michuano ya CHAN pamoja na Tanzania, Kenya, Uganda. Unadhani kwamba tutapata manufaa gani sisi Tanzania kama ni miongoni mwa wenyeji wa michezo hii?
Tutapata swali lako unasemaje? Swali gumu.
Tutapata manufaa gani ama kitu ambacho tutakuwa tumejivunisha nacho kuelekea michuano hii?
Kwanza itakuwa ni sehemu moja ya kuitangaza nchi yetu vile vile kwamba tuna kwenye michezo na tuko vizuri. Alafu achana kwanza ukiangalia hata Simba ndo tumeweza kidogo kujiinua, kuna kidogo kucheza ligi za nje. Lakini Taifa Stars hii inasema kwamba naona at least tukifika stage fulani kuna hata baadhi ya wachezaji wetu tunaona wataonekana. Yes. Kwa hiyo ni stage moja ni kubwa kutoka stage moja kuingia stage nyingine. Tutafanya vizuri.
Kuna wale ambao wanasema kwamba timu ya taifa au Taifa Stars waga haifikagi kokote.
Kwa safari itafika. Safari tuna hasira sana. Kwa sababu kila mchezaji anajua ni mistake gani nilifanya na nini iliyopita na sasa hivi. Kwa hiyo marekebisho kwa mengi. Hata naona walimu nao wamekuwa wengi sasa hivi. Naona juzi nimeangalia kwenye nanili nasema kwamba yeye kwenye list ya makocha ni wengi wamekuwa, hata wasaidizi ni wengi. Kwa hiyo safari hiyo kila mchezaji anajua jukumu lake nini. Na sisi tushasema safari hii lazima Burkina Faso afe mapema kabisa. Yaani vizuri kabisa na kufa vizuri mapema, safi kabisa. Wala hili swala alizi nanili kupingika.
Kwa hiyo tunaenda Kenya kwa lolote nalo.
Seven Media muulize swali. Inatosha. Nashukuru sana.
Nitamani nikuulize swali bana, wewe ni miongoni mwa comedians au wanasiasa
Pass Media, Pass TV, Mike weka vizuri baba.
unaohamasisha sana huu utani wa hizi timu mbili Simba na Yanga.
Ndio.
Kumekuwa na hii system kwamba mashabiki wa Yanga na ndo wanajaza sana viwanja. This time ni jambo la kitaifa.
Yeah.
Una wito gani kwa hizi timu mbili na mashabiki wake kujitokeza kwa wingi?
Kwanza tushazoea kwamba hizi timu za club wanakuwa wanaitana sana. Simba, Yanga na nini na nini. Lakini kuna kasumba moja ambayo hiyo nahisi ni kwa wasanii wote. Wasanii wa Bongo Flava kwenye swala la taifa, la timu ya taifa wanakuwa yani wazito, si kwa nini? Lakini na ukiangalia timu za klabu Simba Day, Yanga Day wanakuwa naomba tunataka tushiriki, lakini swala hili kwa hata kujitokeza wanashindwa. Kwa hiyo nao wasanii wa Bongo Flava waje kwa wingi kui nani timu yao. Mwana, kwa sababu wenyewe wako nyuma nyuma sana. Hiyo ndo wanaona kila siku. Sioni hata wasanii, unaona hata Bongo Flava unamuona? Ni swala la taifa.
Yupo Fobi, yupo Fobi.
Fobi peke yake. Na hii Fobi hii maana namuona Fobi. Lakini wengine wote hawapo. Lakini yani tujitoe sana wasanii wote, tujitoe. Hiyo ndio shida kwa wasanii wote kwamba swala la timu ya taifa huwa hawajitoagi. Na si kuna shida gani maskini ya Mungu? Sisi tumelogwa. Sio shida gani? Tujitoe.
Labda amezoea kwenda sehemu ambazo wanaokoteshwa Lumato.
Nani anabaya anakoteshwa? Fobi anakoteshwa? Mimi nakoteshwa. Mimi ni mwana msafara, oya sema taifa na mimi nimeunga. Hey, sijalipwi lakini ni timu ya nyumbani.
Kwa sababu ni timu yetu.
Na kwa sababu yani tukielekeza sana maslahi mbele, hatuwezi kufunua wasanii wako hivyo. Mimi siji bila kunipa hela mafuta. Mimi siji si. Ah, sitakuja si wenyewe hapa.
Labda huenda kwa sababu hawajui faida au manufaa makubwa katika timu ya taifa.
Sasa swala la taifa haina manufaa. Watakuwa wamelogwa. Yani swala la taifa, yes, kama wajitoe kwenye timu za club, wajitoe kwenye issue ya taifa.
Kwa hiyo wajitoe kwa ambapo wamejichimbia.
Kwa sababu wachezaji wote ambao sisi mimi nampenda, mimi labda nampenda Fei kwa mfano. Namuona Fei pale, labda nampenda Mudathiri, labda pengine Kibu, ingawa Kibu hayupo. Lakini hivyo tuna Kibu si kaenda wapi? Kwa vitu kama hivyo.
Mmempambania uraia Kibu, mwisho wa siku anakuja anawadhalilisha kama hivi.
Kibu na hisi anapambania maisha yake. Kwa hiyo tumwache, tumpe nafasi naye kidogo. Tusimnani sana.
Ni sahihi kwa mchezaji ambaye alipambaniwa sana kupata uraia, ndio ambaye wanasema kwamba ni mbongo. Al Ahly alikuwa na mzozo kwamba sio mbongo, kapata uraia. Leo hii timu ya taifa anakuambia na mambo yake binafsi.
Unajua kuna maisha baada ya mechi, unajua eh? Kwa hiyo kaangalia maisha ya mbeleni kwake yeye. Na hii sio mara ya kwanza mara ya pili. Hii mara nne anafanya hivi.
Kwa hiyo ni sahihi sio sahihi?
Si kwa anatetea ugali wake. Kwa upande wake ni sahihi, lakini sisi sio sahihi.
Ni sahihi sio sahihi?
Yeye unajua labda alihaga, hatuwezi kujua. Kama kwa hiyo tusimnukuu sana, Kibu ameondoka kaacha sio nini, no, mwacheni apambane maisha yake, kirudi atashiriki. Mbona mimi Kibu anashiriki timu? Tusimnani sana. Seven Media mmenifukuza. Au mjua mmenifukuza. Mwambeni Baba Levo, Mike kwa wenu.
Hawajakufukuza. Hii hapa.
Baba Levo alinifukuza Seven Media. Kwa hiyo niliaga vizuri, lakini mheshimiwa akasema toka.
Lumato uliaga. Hata interview yako na Wasafi ulisema kwamba uliondoka kwa hiari.
Ya, nilioka kwa mimi napenda sana kumtenda Baba Levo. Seven Media ni sehemu ya familia yangu, lakini Baba Levo aache kuwa mkali. Ole wenu msanii nafukuza. We Baba Levo Famasiala ni. Baba Levo Famasiala ufanye kazi naye. Ila yuko vizuri. Yeah.
Sawa, tunashukuru kwa muda wako Lumato.
Nashukuru sana. Uko single bado uko vile vile?
Mimi bado niko single.
Endelea kuwa single hiyo.
Sasa si baba mkwe wewe.
Hapo tuheshimiane.
Insha.
Tuheshimiane mpumba.
Okay, tuendelee.
Naam.
Hii michuano ama hii timu yetu ya taifa ambapo inaenda kupepea au kupeperusha bendera yetu ya Tanzania. Kwa wengi wana ile sintofahamu za kusema kwamba kuna muda huwa yani timu haieleweki kutokana kwamba kuna mambo kadha kadha huwaga yanaingiliana. Wengi huwaga wanampa shuti kali kocha kwamba huwaga hakipangi vizuri kikosi chake hivi na hivi na hivi na hivi, ndio maana huwaga hatupigi, yani karakta zetu hazipigi vizuri.
Kocha.
Kwa msimu huu unawaambia nini wale watu kama namna hiyo?
Tuwe na imani na timu yetu tu basi. Tuwe na imani kwa sababu kila mchezaji ambaye tuna kwenye klabu hii, mimi nashabikia Simba kwa mfano, ila naona wachezaji wangu wako pale. Kwa hiyo tuwe na imani. Alafu hata mimi nahisi hata tuangalie hata serikali nayo kidogo, hawa wachezaji ambao wa timu ya taifa wawe na mazoezi kidogo, maana anaweza kukamchiki msimu huu huyu mchezaji yupo, msimu huu hayupo, yani kuna kama ile yani hakuna inaitwa ile kama umoja fulani hivi wa wachezaji wa kujuana. Kwa hiyo tuwe na imani na timu yetu, tuwe na imani nayo.
Wachezaji wa nje hatuna nao Tanzania. Je, unawatumani nao hapo hapa ndani ambao sio wa nje, ambao wametokea timu za nje?
Hivi hawajafika kwani? Sema kia Mungu hawajafika? Wamefika bwana.
Michuano hii si ndio huwa na sisi na timu za za hapa nchini.
Lazima wawepo.
Kwa hiyo yani wewe unavyoiona kabisa unaona kama kweli tunatoboa hapa. Asilimia ngapi?
Tunatoboa. Mimi na 100% tunatoboa. Na natoa ahadi. Hii TV gani?
Wabobezi.
Tusiposhinda tarehe 2, njoo nikupe shilingi 50,000.
Shilingi ngapi?
50,000.
Shilingi ngapi?
Mtamsindikiza.
50,000.
Yaani kushindaje, kuchukua kombe au
Tusiposhinda tu hii mechi ya Jumapili ya tarehe 2. Natoa shilingi 50,000 kwa waandishi wa habari. Mtagana bukubuku.
kumbe wote?
Sasa mtaka achukue mmoja.
Yaani nikajua ni mmoja.
Ni wote mic zote zibuku 2000 mtagawana hapa 50,000 nitatoa. Endapo tusiposhinda, kwa sababu lazima tu ina imani tu, yani nazungumzia imani. Alafu unajua iko hivi, hata ukienda kwa mfiwa, ukiwa na mfiwa, ukiwa na hivi. Ukifika, jamani pole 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 jamani usijali. Ukiwa unalia lakini ukifika pale usijali, mama amepotea, au baba amepotea, usijali. Tutapita, utazoea ile hali ya kawaida. Lazima tuwape hope. Sasa wachezaji wetu sisi hatuwape hope. Yaani kuwapa imani, kuwapa matumaini, hatuwapi. Kwanza tuwape matumaini. Matumaini yanaanzia na sisi wenyewe mashabiki. Mwana bwana, timu itashinda, itashinda kweli. Au si bwana? Kwa hiyo haya mambo haya tu yani tu. Amelele kwanza yuko wapi? Mimi sijamuona.
Yuko huko nyuma.
Yuko namgongea pipi na simu, basi ile pale nitamfuata baadaye. Maana sijamuona, nimeuliza utakuwepo? Lumato nitakuwepo, nakuja fresh, njoo njoo tena naomba usikose. Mimi kiukweli Ahmed Ally amekuwa kama mzazi muda mwingine.
Mzazi wako?
Yaani kama mzazi anapokuwa mna ana play part kama ya mzazi Ahmed Ally. Anaweza either nikakata status hivi. Wewe Lumato, hiyo ni nini hiyo? Ah bwana, hiyo haijakaa sawa hiyo, unatoa. Kwa hiyo issue ya masa, naomba nikuone kwenye hamasa. Nisipokuona nitakukosea, utanikosea. Kwa hiyo bila so nimekuja sio kwamba ni shinikizo la Ahmed Ally, hapana. Mimi mwenyewe tu lakini yeye ananisisitiza sana bwana, fanya hivi fanya hivi na hivi. Yaani kwa muda kama mzazi vile. Sasa
Hata ile unaigiza kama vile watu wako kwenye mtumbwi, ile ilikuwa ni idea yake.
no, zile idea zote za kwangu zile. Zote za kwangu zile idea zote. Ila yeye ananiambia sana bwana, hakikisha ukiwa unafanya content isiwe yenye ukakasi ya kwenye uchonganishi. Iwe tu nyengo ya burudani basi. Ila ikiwa nyengo ukakasi au ya nini na kwa mambo mengine.
Tunatamani kujua mchango wa hii mchezo na nyinyi wasanii uko vipi?
Tasnia. Tasnia naona sasa watu wanalii sana tamthilia. Tamthilia ndo zimetake over sasa hivi. Movie sasa hivi sizioni kabisa.
Na kwenye mchango wa michezo kwa upande nyinyi ukoje?
Wasanii.
Kwenye sisi ma content creator wa michezo.
Yani wowote, yani sio tu wasanii wote kwa ujumla.
Mimi nilikuwa natamani sana. Unaona wenzetu wanafanya labda pengine zile tuzo labda pengine huyu mchezaji bora, labda si nani bora nani, na si wafanye labda pengine tupata bana nini wale wafuasi bora, nini wale washangiliaji bora, mashabiki bora, wasemaji bora, wafanye kama hicho. Sababu sisi mimi kwenye movie kiniweka nitaka, lakini tuzo zikiwa kidogo za kwenye engo yetu sasa michezo itakuwa poa.
Kwa hiyo wito wako nipate tuzo.
Mimi nataka tuzo. Na niko peke yangu, niko peke yangu. Niko peke yangu.
Kwa hiyo job za tuzo itakuwa kwako. Hamna king'ang'anizi mwingine.
Niko mwenyewe tuzo.
Shukrani sana.
Poa poa.